Na mtazamaji wa Tanzania Perspective TV, ni wasaa mwingine tena tumepata nafasi katika televisheni yako hapo kwenye YouTube yetu pamoja na Instagram kwa jina la Tanzania Perspective TV. Tufuatilie. Leo tuko na tunaweza nikasema mjasiriamali au mpambanaji. Kama vipindi vile vya nyuma ambavyo vimepita, nimekuwa nikikuonyesha mlolongo mzima kijana wapi anaanzia mpaka anapofikia. Hivyo sitaki kuwa mwongeaji sana, labda nikukaribishe mgeni wangu waweze kukutambua watazamaji.
Kwa majina naitwa Godfrey Christopher, ni mwanzilishi wa Furniture Bei Nafuu, vile vile ni fundi.
Ndio. Sawa, kama ulivyosikia anakwambia ni fundi afu pia ni mwanzilishi. Neno kubwa sana hapo kwa Mtanzania, unatakiwa ulielewe. Kwa nini amekuwa fundi afu pia ni mwanzilishi? Kwa hiyo hajataka kusema kuwa yeye ni mwanzilishi tu basi akaacha ufundi. Hapana. Hivyo anaunga kauli ya mama yetu mpendwa, rais wetu wa awamu ya sita, Mama Samia Hassan Suluhu, ya kwamba vijana tufanye kazi. Ndio. Bwana Godi, labda unataka tuambie, tuanzie chimbuko lako. Ulianzia wapi mpaka hapo ulipofikia?
Kwa jinsi ninavyokumbuka, nakumbuka nimeanza mwaka 2019. 2019 wakati naanza shughuli zangu hizi za utengenezaji wa furniture za majumbani.
Ndio.
Nakumbuka wakati naanza nilikuwa natengenezea nyumbani taratibu taratibu. Kwanza sio kwamba nilikuwa najua, kwanza nilikuwa najifunza kupitia kwenye mitandao ya kijamii, naangalia YouTube, naangalia jinsi watu wanavyotengeneza, wanafanya fanyaje, na mimi mwenyewe taratibu nilikuwa najifunza, najifunza, najifunza mpaka mwisho wa siku sasa nikawa fundi, nikawa na uwezo wa kutengeneza kitanda, na uwezo wa kutengeneza sofa, nina uwezo wa kutengeneza kabati, nina uwezo wa kutengeneza meza.
Ndio. Ndio.
Lakini sio kwamba labda nimeenda kwenye chuo cha ufundi nimejifunza, hapana.
Ndio.
Mimi
Sasa ni kitu gani kilikusukuma mpaka ukasema tu hebu ngoja niwe inspired na hichi kitu ninachokiona nianze kukitekeleza sasa kwa nadharia na vitendo?
okay. Kusema ukweli bwana, mimi nilikuwa napenda sana masuala ya furniture, yani masuala ya samani za majumbani nilikuwa napenda sana sana.
Ndio.
Alafu hizi mambo ya kiufundi ufundi, yani nilikuwa na passion, yani napenda sana kutoka ndani ya moyo wangu. Nikaona sasa kwa hichi kitu kama nakipenda, ina maana ninao uwezo wa kufanya taratibu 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 taratibu. Nilianza nafanya kama yani nilianza nafanya kama yani kwamba nafanya kama hobby kwamba hichi kitu nakipenda.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku sasa nikaja nikagundua kwamba bwana, hichi kitu naweza nikakigeuza, ndio ni passion kwamba nafanya kutoka ndani ya moyo wangu, lakini vile vile naweza nikaigeuza ikawa fursa. Na ni kweli nikafanya hivyo, nikaanza kufanya kazi katika mfumo wa kibiashara zaidi.
Kitu gani ambacho ulikutana nacho sasa baada ya utekelezaji wa kuanza pale ukasema da, natamani hata nisiendelee? Ulishakutana na kitu cha namna hiyo? Yaani usiendelee mbele katika uzalishaji sasa.
Kweli kweli. Sasa changamoto zipo nyingi, changamoto zipo nyingi.
Ndio.
Yaani kuna vitu ambavyo unakutana navyo unasema yani sijui niishie hapa, lakini wakati mwingine ukiangalia ulikotoka mpaka ambapo umefikia unaona hapana, bora niendelee.
Mm. Ndio.
Nakumbuka kwa kumbukumbu nani kumbukumbu, kwa sababu sisi biashara zetu kubwa tunafanya kupitia nani mitandao ya kijamii. Kwa sasa unavyokuwa unafanya biashara nani kupitia mitandao ya kijamii, kila mtu anakuwa na mtizamo wake.
Ndio.
Yaani kuna mtu ambaye anakuangalia katika nani tuseme, kila mtu anakuangalia kwa jicho lake.
Jicho la tofauti.
Kuna mwingine anakuangalia katika positive, mwingine anakuangalia negative.
Ndio.
Sasa kuna mtu mwingine anakuwa anakuangalia labda negative. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa usiku, siku moja, yani ndio tumeanza anza, yani ndio mambo yameanza kwenda, watu wameanza kutujua nini.
Ndio, ndio.
Sasa kuna jamaa mmoja alikuwa na account kubwa bwana huko Instagram, akatuposti bwana, akatuita matapeli. Da, yani kiukweli sitakuja kusahau, ila kiukweli da, yani mwenyewe ni kama amenipa moyo wa kupambana mpaka kwa leo tumefika hapa.
Ndio. Umeona bwana kijana, bwana Godi anatuambia kwamba kuna mtu alijaribu kumuita tapeli, lakini hakuishia hapo wala hakukata tamaa. Leo hii tunaona amefika mbali na baadhi yao waliomuita tapeli walisitosha na kuomba ufanye nao kazi sasa hivi.
Sasa yani kufikia sasa mpaka wengine wanakuomba samahani, wengine wanakutumia sasa, anakutumia message anakwambia bwana, naomba nipe matangazo, yani au anafanya matangazo, yani kwamba nimlipe hela au anafanya matangazo.
Ndio.
Lakini
Sasa kwa mtazamaji ambaye anatuangalia sasa hivi, labda anajua tu bwana wewe ni Godi, pia ni mwanzilishi wa hiyo ya wanaita furniture, si ndio?
ndio samani za majumbani.
Samani za majumbani.
Ndio.
Labda kwa mtazamaji anasema sasa huyu fundi mpaka amefikia hapa kwenye TV kubwa kama hii, na mpataje pataje?
Sisi tunapatikana Ubungo Maziwa.
Ndio.
Ubungo Maziwa, ukiwa unatokea nani, ukiwa unatoka Ubungo Bus Terminal, ukipita hii barabara ya Mabibo, sisi tupo upande wa kulia. Ukiwa unatokea Mabibo naelekea Ubungo, sisi tupo upande wa kushoto. Tunapatikana katika mitandao ya kijamii Furniture Bei Nafuu Tanzania.
Na namba zetu za simu ni 0717 60 62 35.
Namba zinapita hapo chini, TX anafanya mambo yake hapo nyuma ya kamera, lakini nitaka nikurudishe nyuma kidogo, labda katika mwanzo wako wa safari, labda kuna vitu ulikutana navyo ukasema ukutamani uendelee, ukasema uishie, lakini ukasema nilipotoka ni kubaya zaidi, acha niendelee kusonga mbele.
Ndio.
Sasa una kipi cha kumwambia kijana ambaye anakutazama sasa hivi katika televisheni hii?
Kitu kwanza, kitu ambacho naweza nikamwambia vijana ni kwamba labda unavyomuona mtu anafanya kitu fulani, labda amefanya ameweza kufikia katika hatua fulani, yani kwamba yeye amefanya mpaka wewe umefikia hatua ya kuweza kumuona. Usifikiri kwamba yeye anakuwa amefika kirahisi rahisi. Watu wanakuwa wamepambana sana. Kuna watu wengine wanaishia njiani, wanakata tamaa. Na hii imekuwa ni tatizo kwa vijana wengi kwamba anapoanzisha kitu, yani anataka akianzisha kitu leo, kesho kianze kumlipa, lakini sio kweli. Yani kijana kama wewe unafanya kitu, labda wewe ni mkulima, labda wewe unafanya shughuli yoyote ile ambayo labda bwana wewe una ndoto zako, au labda ni msanii unaamini katika muziki, labda wewe ni mwigizaji, kiukweli hupaswi kukata tamaa. Yani inabidi utoe, yani ujitoe kwa akili yako yote, kwa nguvu zako zote. Ipo siku kila kitu kitakuwa sawa.
Sasa wito wako kwa serikali ya awamu ya sita hii ambayo iko chini ya mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu, wito wako ni nini?
Kwanza kabisa tunashukuru kwa serikali yetu hii ya mama, kwa sababu kwa mambo mengi yamekuwa, yani mambo mengi yamekuwa mepesi, yani yamekuwa mepesi kwamba bwana sisi tunafanya kazi, tunalipa kodi, tuna vibali na nini, lakini wakati tunafuatilia au tunakuja kufanya hayo mambo na nini, lakini yani hamna ule mzunguko mzunguko, yani vitu unavyoenda straight unapata, unaelekezwa, unafanya hiki na kwa hiyo tunashukuru sana.
Ndio. Ndio.
Nafikiri ndio hivyo.
Sasa labda kwa serikali, labda kuna sapoti yoyote unapata labda, au kuna changamoto, kwa sababu hii TV inaangaliwa na watazamaji wengi na watu tofauti tofauti, na imani neno lako leo linaweza ikawa msaada kwa mwingine. Labda una kipi sasa cha kuiomba? Hilo lilikuwa ni wito wa serikali. Kipi cha kuiomba serikali yako? Nini kutendee? Maana umeshaitendea, umeajiri vijana, si ndivyo?
Ndio.
Serikali yako nini kutendee? Kwa ombi lako tu, yani mfano sasa ndio umekutana na mama yetu mpendwa Mama Samia Hassan Suluhu hapo, akwambia nini sasa mwanangu nikufanyie?
Mimi kiukweli nikiuliza bwana kitu gani tu serikali yangu, serikali inifanyie,
Ndio. Ikufanyie. Labda iboreshe nini katika
iboreshe, nafikiri zaidi zaidi ingeboresha katika nani miundombinu, mfano tusiwe tuna matatizo ya umeme, kwa sababu kazi zetu nyingine kuna kipindi kilikuwa zinakwama kwa sababu ya umeme.
Ndio.
Tuboreshe kwenye masuala ya umeme, ile miundombinu, barabara, masuala mfano kama sisi maana mizigo yetu tunasafirisha, tuondolee usumbufu wa barabarani na nini na vitu kama hivi.
Ndio. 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 Sawa sawa. Basi lakini hapo nyuma kidogo niliona ulienda sehemu fulani ukasaidia jamii, maanake ukarudisha shukrani kwa jamii. Inaonekana unaishi vizuri na jamii yako. Sasa hebu tuambie kitu gani kilikusukuma, maana sio kila mtu ana uwezo wa kurudisha shukrani kwa jamii. Kitu gani hasa kilikusukuma ukasema kwa hichi kidogo nilichopata acha nirudishie jamii?
Kitu ambacho kilinisukuma kwanza kabisa, karibu vijana wangu wote ambao tunafanya nao kazi, yani asilimia kubwa tuseme wote karibu sote sisi tumetokea kwenye familia za kimaskini, familia za chini, tumetokea mtaani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa kama tumetokea mtaani, tunajua ugumu wa mtaani, yani jinsi mtaani kulivyo.
Ndio.
Kwa hiyo tukaona tumekaa, tukapanga, tukasema bwana, mwisho wa kila inabidi tuweke utaratibu kila mwisho wa mwaka tuwe tunarudisha shukrani kwa jamii katika mikoa tofauti tofauti. Tunajua kwamba jamii ina mahitaji mengi kwa sababu kuna sehemu tulienda tulifanya, tulitoa sare za shule, tulitoa madaftari kwa watoto yatima, tulitoa mitaji kidogo kwa mama wajane kwenye vikundi vya wajane,
Ndio. Ndio.
tulitoa mashine za kutoa kopi, yani za kuchapa mitihani na kutoa kopi mashuleni, tulitoa sare za michezo, yani tulitoa vitanda makanisani na tulichangia simenti misikitini.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Ila lengo la kufanya hivyo ni kwamba sisi vijana kama sisi vijana wa Furniture Bei Nafuu, sisi tumetokea kwenye familia za chini.
Ndio.
Kwa sasa tuliamua bwana, hiki tukifanya hichi kitu tukarudisha kwa jamii, kwa namna moja au nyingine tunaweza tukawa tumeigusa jamii kwa ujumla, kwa sababu jamii yenyewe ndio wanao support sisi.
Ndio. Sawa. Mtazamaji wa Tanzania Perspective, nadhani umemsikiliza Bwana Godi kwa uzuri kabisa. Anakwambia akuishia tu baada ya kuona mafanikio madogo akagawana na familia ambazo wametokea, maanake ni familia za hali za chini sana.
Hivyo sasa wewe kama kijana umekaa hapo unatutazama sasa hivi, fursa ziko, angalia fursa hiyo mitandao ambayo unaitumia. Labda turudi hapo kidogo kwenye mitandao ya kijamii, labda watu wanakupataje? Maana sasa hivi wanasema vitu vyote vimehamia kiganjani, si ndio? Watu wanakupataje? Labda mwingine anasema mimi kwenda Ubungo Maziwa na nilipo ni mbali sana, inabidi labda huyu mtu nimpate kwa mitandao hii, niangalie bidhaa zake zilivyo, then niweze kuoda.
Kwanza kabisa hapo kabla sijasema mtu ananipata vipi, mimi naweza nikamwambia kijana kwanza, yani inabidi ifike hatua sasa mitandao ya kijamii tuichukulie serious sana tu, yani tusichukulie kwenye masuala ambayo hatujengi, tuichukulie serious sana kwa sababu mimi nakumbuka kipindi naanza, yani mtaji wangu ulikuwa ni simu yangu.
Ndio. Ndio.
Yani simu yangu nilikuwa nayo na bando la 500 ndio ulikuwa mtaji wangu, ndio safari yangu ilianzia hapo. Kwa sasa ina maana kijana unaweza kaa nyumbani hapo unalalamika, unasema labda hamna ajira, hamna nini, hamna nini, lakini una simu ya thamani ya milioni 2, milioni 1.5, milioni 1.
Ndio.
Hiyo simu yako unaweza ukaibadilisha ikawa ndio mtaji wako, ukaanza safari, yani safari ya kuelekea kwenye ndoto zako. Kwa upande wa mitandao ya kijamii sisi tunapatikana Instagram na WhatsApp.
Ndio.
Ina maana Instagram mtu anaweza akatupata furniture_bei_nafuu_tz. Na WhatsApp pia anaweza akatupata 0717606235. Akienda huko Instagram atachagua anachokipenda, ataona bei, afa atakuja WhatsApp atashare na sisi.
Ndio.
Yaani anaweza, uzuri wa mitandao sasa hivi anaweza akawa chumbani kwake tu amelala, akaoda kila kitu akatengenezewa na mpaka akaletewa.
Unaona bwana, hiyo ni sehemu moja tu unaipata ambayo ni kwa furniture bei nafuu Tanzania. Wanakwambia unaoda, unatengenezewa, unaletewa paka nyumbani. Umelala, unashangaa kitanda kimefika nyumbani. Hivyo nikurudishe nyuma kidogo hapa. Turudi hapa nyuma kidogo. Nini malengo yako kwa miaka miwili mitatu mbele? Unajionea wapi?
Kwanza
Au labda ni utaishia hapa hapa Dar es Salaam au una matawi Tanzania nzima?
kwa sasa tuko Dar es Salaam, lakini lengo kabisa, lengo kwanza ni kutengeneza ajira kwa vijana.
Ndio.
Yaani lengo kubwa kwanza tunataka tutengeneze ajira kwa vijana, vijana waweze kujikwamua kwenye umaskini.
Ndio. Ndio.
Alafu baada ya hapo tukishatengeneza mizizi yetu hapa Dar es Salaam ikawa imara, tutaangalia mikoa mingine. Kuna mikoa ambayo tunaona kuna mwitikio mzuri kama Moshi, Kilimanjaro, Arusha, Dodoma.
Ndio.
Tunaangalia mbeleni huko tutaenda huko.
Lakini mkiwa mnafanya biashara hapa hapa Dar es Salaam, kuna watu wa mikoani wanawatafuta.
Ndio tunafanya biashara na watu wa mikoani.
Jambo zuri bwana mtazamaji wa Tanzania Perspective, nadhani umesikia kwa kina sana, japokuwa tumefanya kwa briefly, lakini kwa kina sana umeweza kufahamu nini tunachokiongelea, na kama unavyoona hapo vitu vinavyopita kwenye TV, hiyo ndo sehemu yenyewe sasa, ofisi ambayo tulienda kufanya mahojiano na Bwana Godi, tukaona ofisi jinsi na ameajiri wafanyakazi. Una wafanyakazi wangapi? Labda nisikulishe maneno.
Wafanyakazi, tunao wafanyakazi kama 40 hivi.
Wafanyakazi 40.
40.
Na ni umezingatia ajenda, maana sasa hivi mama yetu Samia Suluhu anasema
Tunazingatia bila shaka mwenyewe umefika ofisini, wale wote walioko pale ofisini reception na nini wote ni wanawake.
ndio. Ndio.
Vile vile tuna mafundi wanawake, tuna washonaji wanawake.
Ndio.
Yaani kikweli kwenye upande wa gender, nani wa gender balance tumezingatia. Alafu isitoshe wanawake wanafanya kazi kweli.
Ndio.
Wanawake wanafanya kazi kweli. Wengi wamekuwa inspired na Mama Samia Hassan Suluhu.
Ndio. Ndio.
Wasichana watu nani wanawake wengi wamekuwa inspired, kwa wanawake wanafanya kazi kweli. Tuwape nafasi.
Sawa bwana. Mama Samia Hassan Suluhu alituambia alipokuwa Zanzibar, akasema vijana wengi wanatumika bila manufaa yoyote. Vijana wengi wanakaa na ni aibu kwa kijana kukaa bila kazi. Ni kweli, na hilo amelithibitisha Bwana Godi hapa kwamba kijana una simu ya milioni 1 alafu unalalamika una kazi. Umemwambia bwana kijana auze simu atafute mtaji.
Anaweza akauza simu, afu simu yake na kamera nzuri, anaweza kaa, yani vipo vitu vingi vya kufanya kwa sababu unaweza usiuze simu, yani kupitia simu yako
Ndio. Unaweza usiuze hata simu pia. Ndio. Ukaitumia simu yako ukapata kitu fulani. Sasa labda ni wito wako sasa kwa jamii sasa.
ukapata kitu fulani.
Jamii ambayo inakuzunguka, jamii ambayo inakusikiliza sasa hivi, maana tutatazama na watu wengi. Jamii inayokutazama sasa hivi, labda wito wako ni upi?
Kwa jamii inayonitazama sasa hivi, naweza kuambia kwamba kwa sasa hivi ulimwengu wa sasa hivi umebadilika.
Ndio.
Na nakumbuka yule kuna tajiri fulani wa China, nasikia alivyokuja alisema alivyofika Afrika aligundua kwamba kuna fursa kubwa mbili ambazo alizigundua ni Mitandao ya kijamii na usafirishaji, yani kwamba bado tunalegalega kwenye matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii pamoja na kwenye usafirishaji kwenye bara la Afrika.
Ndio. Nyingi. Kijamii pamoja na usafi.
Kwa hiyo ina maana sisi nchi za wenzetu kule vitu vingi wanafanya sana kupitia mitandao.
Ndio. Mitandao ya kijamii, ndio.
Na sasa na sisi inabidi tubadilike. Yaani sasa hivi kila kitu kinapatikana mtandaoni. Yaani ina maana kama kila kitu kinapatikana mtandaoni, ina maana na wewe kijana ulioko nyumbani, buni angalia unaweza kufanya kitu gani.
Ndio.
Unaweza ukatoa elimu kupitia mitandao ya kijamii, unaweza ukauza bidhaa zako kupitia mitandao ya kijamii, unaweza ukawa mwalimu kupitia mitandao ya kijamii.
Ndio.
Yaani vitu vingi unaweza kufanya kupitia mitandao ya kijamii. Na ukifanya vitu kupitia katika mitandao ya kijamii, watu wengi watakuona.
Ndio.
Kuona kipaji labda unacheza, unaimba, watu hawezi kukuona, lakini ukijiingiza katika mitandao ya kijamii, ina maana watu watakuona, watu wa nchi jirani, watu wa mikoani, watu wa wapi.
Ndio. Ndio.
Na unakuwa ni mwanzo wa safari yako.
Kijana usikae bure bwana, tumia mtandao wa kijamii kwa fursa. Na juzi Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania walisema vijana wengi wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii kupotosha, kama yule aliyepotosha kuhusiana na mkuu wa majeshi Mabeyo, na nahisi mpaka sasa hivi kesi bado iko mahakamani. Hivyo bwana kijana, usifikie huko, tumia mitandao ya kijamii kwa fursa, tumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kujiingizia kipato bila kuvunja sheria yoyote ya nchi. Sasa kwa kumalizia, Bwana Godi, una kipi cha kumalizia hapa?
Ndio.
Labda mtazamaji anatamani kukifahamu, labda kapata inspire kutoka kwa ni kijana mdogo, umeweza kufanya vitu vikubwa, na kama unavyoona hapo ni ofisi yake, sio amepanga, hapana, ni ofisi ya kwake ambayo anaendeshea shughuli zote zinazoziona hapo, na hizo furniture ni amezitengeneza yeye pamoja na vijana wake, si ndivyo?
Ndio.
Una kipi sasa cha kuwaambia Watanzania?
Kitu ambacho naweza nikwambia Watanzania, kwanza kabisa na imani wanaotutizama hapa, baadhi washakuwa wateja wetu, wengine wanaweza kuwa wateja wetu huko mbeleni.
Ndio.
Karibuni sana Furniture Bei Nafuu. Endeleeni kutusupport, endeleeni kutuamini, sisi ni vijana wenu.
Ndio.
Sisi lengo letu ni kuhakikisha tunatengeneza ajira. Yaani hatutaki tuishie hapo, tunataka tuendelee, yani kwamba swala la ajira tena lisiwe tena na nini, lisiwe tena tatizo.
Tatizo.
Sisi tunataka tutengeneze ajira za kudumu ili tuweze kuzisaidia familia zetu.
Ndio. Sawa bwana mtazamaji wa Tanzania Perspective, nadhani umenielewa na pamoja umemwelewa Bwana Godi nini hadhima yake kwa miaka miwili mitatu mbeleni. Anahitaji kutoa bwana na kuwainua vijana wenzie, na ni jambo jema sana. Na Rais Samia tumeona hata kwenye baraza lake la mawaziri amechagua vijana wengi. Uliona nini pale baada ya kuona baraza la mawaziri wengi ni vijana? Rais anaamini vijana sana. Kwa labda kwa wewe Godi, uliona nini labda?
Ni mimi ninachokiamini na ninachokiona ni kwamba sisi vijana tunaaminika.
Ndio.
Yaani sisi vijana tunaaminika, lakini sasa tunakuja tunaharibu sisi tunakuja tunavunja uaminifu wetu, labda sio ni kwa sababu ya kulewa sifa au kufanyaje, lakini katika hali ya kawaida sisi ni vijana tunaaminika.
Ndio.
Yaani masuala kwamba kijana ni taifa la kesho, hapana. Sasa hivi kijana ni taifa la leo leo. Vijana tunaaminika. Kwa hiyo tunapopewa nafasi tunaomba yule anayetuchagua tusimwangushe.
Ndio.
Yaani fanya kazi kumwaminisha, yaani fanya mfano umepewa kazi wewe kijana, umeteuliwa, umefanyaje?
Ndio.
Yaani fanya kazi kumwaminisha wewe, kumwaminisha yule aliyekupa ile nafasi. Kwa sababu wapo watu wengi, wapo vijana wengi, lakini yeye kakuona wewe.
Ndio.
Ina maana wewe kuna kitu cha ziada anakiona ndani yako. Kwa hiyo usimwangushe, yaani muaminishe bwana kwamba hili lilikuwa ni chaguo sahihi.
Mtazamaji wa Tanzania Perspective, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada. Nilikuwa na Bwana Godi ambaye anatoka Furniture Bei Nafuu. Kama jina lake linavyojieleza, Furniture Bei Nafuu, maanake hamna sehemu yoyote ambayo utaweza kupata furniture kwa bei nafuu kama ni kwa Bwana Godi. Namba zake za simu zinapita hapo chini pamoja na akaunti yake ya Instagram. Una Twitter?
Twitter hapana.
Twitter ana, lakini Instagram pamoja na namba zake za WhatsApp ambao unaweza ukampigia labda au ukamcheki WhatsApp ukamwambia bwana, bidhaa hii nimeipenda, zinapita hapo. Fanya naye biashara. Na hii ni kwa ajili ya kuinua na sisi kama vijana. Kwani tujiweke nyuma nyuma? Vijana ni taifa la kesho, lakini sasa hivi tunavyoambiwa na Bwana Godi, taifa la kesho halipo tena, taifa ni la leo. Maana hata mama yetu kweli kathibitisha hilo kuwa vijana ni taifa la leo, baada ya kuwachagua vijana wengi na kuweka katika nafasi zile za uwaziri, maana nafasi kubwa sana za kuaminika katika nchi. Mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera alikuwa Bwana Chibu Montana. Hadi wakati mwingine, asante.